Dee Masse.
Hey, mambo vipi wana GSTV, Gusu TV. Leo tuna msanii mpya kabisa ambaye anafanya vizuri katika industry ya muziki, anaitwa Sudi Star. Ukisikia neno star ujue ni star kweli kweli. E bwana, tunaenda kupiga naye story mbili tatu ili tujue kazi yake pamoja na maisha yake kiuhalisia ya muziki. E bwana Sudi, mambo vipi?
Poa poa.
Sudi bwana, unajulikana kwa Sudi Star. Hii star ilikuja vipi?
Yaani neno star nawishi siku moja na mimi niwe star kama mnavyowajua kina Diamond Platnumz, kina Harmonize. So na mimi nawishi siku moja mtu anizungumzie kwa ukubwa huo.
Okay Sudi, lakini Sudi tayari umeshakuwa star tukiangalia katika mitandao yako ya kijamii na nyimbo zako zinavyofanya vizuri katika mitandao ya kijamii pia pamoja na ni YouTube na kule Insta, naona watu wanaposti sana, mojawapo ikiwa ni mimi. Ninaposti sana ngoma zako, lakini sijui umeshaiona hiyo.
Napita pita naonaona watu wengi wana support mziki wangu, watu wengi wana support na ukiwemo baadhi ya watu wengi tu wana support, lakini natamani nifike kwenye ukubwa huo ambao nautamani mimi. Yaani mashabiki zangu wasisite kuendelea kunisapoti kwa sababu ni msanii ambaye najielewa pia na napenda kazi yangu ya mziki. Yaani sifosiwi, ni kitu ambacho kiko kwenye damu, yaani tangia utoto ni kitu ambacho nakipenda sana yani.
Okay, Sudi Star bana. Watu wanatamani kujua majina yako kamili. Mbali na Sudi Star, jina lako kamili ni nani?
Mimi naitwa Masumbuko Bundara. Masumbuko Bundara. Bundara ni mzee maarufu sana Nyarugusu, ni muuza kahawa wa kwanza Nyarugusu. Kwa wazee wa zamani wanamfahamu.
Okay, kwa star wa baba yako naona na wewe umepitia humo humo na kweli umekuwa star na Nyarugusu nzima inakujua. E bwana Sudi, tuachane na hayo mambo, tuingie kwenye swala la kazi yako. Sudi bwana, una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Na ngoma 5.
Hizo ngoma tano una video ngapi na audio ngapi? Au zote ushazifanyia video?
Zina video nyimbo 3, ila iliyopo YouTube ni video 1, ila zingine bado zinakuja.
Na hizi mbili tutegemee kuzipata kwa wakati gani?
Kuna kampuni ambalo nimefanya nalo mkataba, kwa ndo lipo nalisubiria, lilisema mwezi wa 7 tunaweza tukaenda tukazungumza kibiashara zaidi. Kwa hiyo ndo nipo nasubiria kwanza hiyo target. Kwa hiyo target ikikaa tu fresh, naanza kuziachia kazi. Hata kama wakizingua basi nitaziachia kazi mimi kama mimi, kwa sababu sina management mimi. Najimanage mimi mwenyewe. Kila kitu ninachokiona kwenye mziki wangu ni mimi mwenyewe, gharama zangu mimi mwenyewe.
Okay Sudi, ukizungumzia swala la makampuni, Sudi unaonekana kabisa umeshakuwa mtu mkubwa. Maana hapo ulipo hauna management, lakini makampuni yameweza kukufollow. Ni kazi gani ambayo imeweza kukupush zaidi mpaka makampuni yakakujua kati ya hizo kazi ambazo umeziachia?
Zawadi.
Zawadi. Kweli Zawadi ni ngoma na in short video yake na mimi nimeiona kwa sababu mle nimeona kuna mastar, kuna star wa Bongo Movie akijulikana kama Alex the Great. Huyu Alex bana, kwa nini amekuwa kwenye video yako?
Kwanza kabisa Brother Alex nyimbo alianza kuipenda kabla kushuti. Kwa nyimbo aliipenda, tulivyowekana ile mkataba wa kushuti, basi haikuwa ngumu sana kushuti kwake, kwa sababu tulimwambia tu bana, nataka nifanye video na kuomba kama kakaangu unisupport kushuti video hii. Hakuwa na kinyongo chochote kile, akaniambia hamna shida, hilo limeisha, tukafanya kazi.
Bwana, na kwenye ile video nimemuona mtu maarufu sana, mwanadada maarufu sana ambao kwenye mitandao ya kijamii naye anaweza kufanya vizuri zaidi, ni Kido. Vipi huyo Kido? Kwa nini na yeye akawa kwenye video yako?
Unajua kumpata Kido haikuwa ngumu sana kwa sababu tulikuwa na Alexi. Yani haikuwa ngumu sana, tulimtumia Alexi, Alexi akazungumza na Kido. Basi tukaelewana tu, tukafanya kazi. Hawakuwa na kinyongo chochote kile kabisa, walifanya kazi vizuri kabisa kwa kujituma. Kazi katoka nzuri, watu wakapenda. Ndio hivyo.
Lakini inavyoonekana ile video bana imekosti Gharama kidogo, maana kumchukua Alex the Great pamoja na Kido sio jambo la kitoto, na hisi haikuwa rahisi kiasi hicho ninavyodhani mimi.
Ya, kidogo budget inakuwepo.
Kwa hiyo Alex uliweza kumlipa shilingi ngapi yani mpaka
Unajua ukizungumzia pesa kwamba uliweza kumlipa shilingi ngapi, kidogo inakuwa ni changamoto kwa sababu namna nyingine naweza nikamharibia brand yake, namna nyingine naweza nikamkuza brand yake, lakini budget ilikuwepo budget.
ila yani in short ulimlipa.
Ya, nilimlipa.
Na Kido
Wote niliwalipa wote.
bwana, ile video imeshutiwa wapi? Yaani mazingira ilikuwa ni wapi yani?
Kuna mazingira ya Nyarugusu, kuna mazingira ya Geita na pia kuna mazingira ya Mwanza. Yaani tumeshutia pande tatu.
Okay, na zote mlikuwa mkisafiri wote au sio?
Ya, tulikuwa tunasafiri budget, ndio maana nakwambia budget ilitumika.
Na video nzima imekosti shilingi ngapi yani?
Ni budget kama unavyoiona ni budget kubwa, ilikula kama 800,000 hivi kwa sababu sisi ndo tunaanza. Hatuwezi kusema labda kwamba tumeshutia labda milioni 30, milioni 40, hapana. Imekula kama 800,000 tu hivi.
Lakini ukiona mapokezi ya ngoma mtaani pamoja na kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube, vipi ngoma inarudisha gharama?
Kwenye upande wa kurudisha gharama nisiwe mnafiki, bado haijarudisha gharama, lakini kidogo tunapata riziki, tunaitwa sehemu mbalimbali kwenda kufanya show.
Okay, nimepata kidogo kitu hapo kwenye swala la show. Vipi show umeshafanya ngapi Sudi mpaka sasa hivi?
Show nimefanya nyingi sana, nimetembea sehemu tofauti tofauti sana, na hizo sehemu nilizokuwa natembea, baadhi ya wadau wa Nyarugusu kwa tunakutana tunazungumza. Mfano kama visiwani nimetembea sana, Sengerema nimefika, Katoro nimefanya show.
Na zote zinalipa au sio?
Zinalipa, nilikuwa nalipwa bro, yani siendi kwa show zangu, naitwa mimi mwenyewe.
Okay, Sudi bwana, katika ngoma zako ambazo umetoa, nilikuwa nataka nijue idadi ya show ambazo umezifanya, lakini umeshajibu kwamba show umefanya nyingi, lakini pia nilikuwa nahitaji kujua jumla ya ngoma zako kiujumla
Jumla kabisa na ngoma ambazo hazijatoka au zilizotoka.
zilizotoka kiujumla.
Zilizotoka ni nyimbo 5.
Okay, na ambazo hazijatoka tutegemee utatoa lini na ni ngoma ngapi?
Nyimbo ambazo hazijatoka bro ni nyingi sana.